Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Mbengo TV. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe ili uendelee kutupa sapoti. Siku ya leo jambo ambalo limekuwa likitrendi sana ni kumuhusu msanii Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Wawili hao wamekuwa wakirushiana vijembe huko mjini Instagram. Wanatuhumiana, mmoja anamtuhumu mwenzie kwamba anatumia ngada ama unga, lakini pia mwingine amekuwa akimtuhumu mwenzie kwamba anatumia mihadarati. Okay? Tuko na Mr. Pimbi. Mambo vipi Mr. Pimbi?
Mambo safi tu, kila kitu kiko poa.
Kwema.
Kwema.
Sawa. Nataka nikurudishe nyuma. Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anahisiwa hisiwa sana kuwa huenda anatumia bangi. Unahisi ni kwa nini Harmonize amekuwa akihisiwa sana kwamba huenda atakuwa anatumia kijiti?
Wanamuhisi watakuwa na sababu zao, labda huenda wako naye karibu, wanamuona labda lakini pia watu huwa wana tabia ya kuumba maneno na kumzushia mtu vitu ambavyo mtu havifanyi na hajawahi kuvifanya. Watu huwa wanazusha tu basi tu mradi kwa ajili ya kukuchafua, kwa sababu unasema Harmonize anavuta hiyo mihadarati, akikushika afu akakwambia nithibitishie, utathibitisha vipi? So kuna uwezekano na henga wanakuambia lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. So kwa mtu kama mimi nasimama 50-50, ni jambo ambalo linawezekana akawa anatumia, na inawezekana watu wanamzushia tu basi ili mradi kumchafua.
Baadhi ya watu wanasema kwamba pia Harmonize kwenye karibia 70% ya video zake amekuwa akionekana anavuta kijiti. Wamekuwa wakihisi kwamba huenda kijiti kinatumika sana, ndio maana anaamua kukitumia kwenye video zake. Hilo nalioneje?
Na nadhani kigezo namba moja ambacho watu wengi wanafikia hatua ya kuamini kwamba Harmonize anakula kijiti ni hicho ulichokitamka cha video nyingi sana anazotumia. Ana video zake nyingi sana lazima atumie kijiti kabisa, unamuona anatumia kijiti. Na mimi niwakumbushe kitu watu, sasa hivi hata akiimba unamsikia yeah, yeah, jeshi. Sasa ile yeah, jeshi, sasa ile ni kama mvuta ngada, mvuta bangi. Mvuta bangi siku zote utamsikia ndo anapoanzia hapo. Kwa hiyo kuna viashiria ambavyo Harmonize anavifanya katika video zake ama audio zake ambavyo vinapelekea watu kuamini. Lakini pia hata katika picha zake anazopost Insta, ukiziangalia nyingi sana yuko na msuba, yuko na bangi, yuko na masigara makubwa makubwa. Kwa sasa hii inapelekea watu kuashiria. Angekuwa ni mwigizaji, tungeanza kujiuliza maswali kwamba huenda ameamua kuwa na karakta ya uvuta bangi, kwa sababu tunaona kuna watu kama kina Musa Kitale, Mkule Simba, yeye amevaa karakta ya kula madawa. Kwa hiyo huwezi kumjaji kwamba anakula madawa, ila ile ni karakta ambayo ameivaa. Lakini wanamuziki hawana tabia ya kuvaa karakta. Mwanamuziki anavaa karakta katika nyimbo husika. Sasa why wewe katika kila aina ya wimbo, hata wimbo ambao hauhusu kuvuta bangi, wewe una bangi. Wimbo unahisi baby come to my bedroom, unambembeleza mpenzi wako aje room. Kwa nini unahusisha na bangi au sigara? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanavijumlisha ndio vinawapelekea kuona huyu bwana inawezekana anavuta kweli hizi mihadarati.
Sawa. Harmonize alikuwa msanii wa Diamond Platnumz. Wengi wanaamini kitu kitakachosemwa na Diamond Platnumz huenda kikawa kina ukweli kwa aina fulani. Siku ya jana Diamond Platnumz aliweza kumposti Rayvanny kwa kumpongeza. Aliandika maneno mengi sana, lakini kule chini akatumia kauli ya kusema vijana acheni kutumia mihadarati. Wengi walitafsiri hiyo kwamba ni ujumbe ambao unaenda kwa Harmonize kwamba aache kutumia mihadarati. Lakini baada ya muda kidogo tukaona naye Harmonize amemjibu kwa ujumbe mrefu sana. Mwishoni akaandika unatumia unga ndio maana unakonda unenepi.
Hili unalioneje oneje?
Hapo kuna vitu vingi sana. Kitu cha kwanza kuna vita iliyopo baina ya Diamond Platnumz na Harmonize. Watu wakiwa na vita, wakiwa na tofauti zao za kimaslahi, ni rahisi sana mtu kumzushia mtu. Ni kwa sababu tu wameshaingia katika vita ama chuki. Sasa Harmonize hampendi Diamond, Diamond hampendi Harmonize. Kwa hiyo nahisi hapa katikati kuna chuki iliyopo baina yao. Ile chuki inasababisha wao kutamka matamshi ambayo yatamfanya mwenzake awe na hasira na paniki. So mimi siamini kwamba kuna uwezekano mkubwa Harmonize anatumia mihadarati, na sitaki kuamini kwa kiasi kikubwa kwamba upo uwezekano wa Diamond Platnumz kutumia unga. Sitaki kuamini hicho kitu, japokuwa lisemwalo lipo. Inawezekana anachokisema Diamond Platnumz kwamba mwenzake anatumia mihadarati na kwa sababu ameishi pamoja muda mrefu anamjua, inawezekana ni kweli. Lakini inawezekana pia anachokisema Harmonize kwamba Diamond unatumia unga ndio maana unakonda, punguza kutumia ngada sijui nini. Inawezekana ni kweli kwa sababu hawa ni watu ambao wameishi kwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa inawezekana anasema kitu ambacho anakijua. Lakini pia inawezekana wanasema tu kwa sababu ya kujaribu kila mtu kumkasirisha mwenzake, kwa sababu tayari wana tofauti, wameshaingia kwenye vita kubwa ya mziki, vita ile imehama mpaka katika familia. Kwa hiyo hayo mambo mawili yote ni mambo ambayo yanawezekana, yanaweza kaa na ukweli, aidha hiki au hiki. So ni kitu ambacho chochote kinawezekana.
Sawa. Hili la Harmonize kutumia mihadarati tumekuwa tukilisikia sikia, linakuja linapotea, linakuja linapotea. Lakini upande wa pili kwa mtu mzima Simba, tuhuma mpya kabisa ya madawa, ingawa hajanyoshiwa kidole moja kwa moja, lakini kidole kinaongea kwamba hapa huenda na anayezaniwa na kumaanishwa ni mtu fulani. Sasa hili la upande wa pili la unga, kwamba huenda Monde anatumia unga ndio maana hanenepi anakonda, hili limekuwa jipya kabisa, kila mtu mdomo wazi anashindwa kuelewa. Lakini wewe unamuoneje Diamond, ni kweli anakonda?
Kukonda, Diamond tangu mwanzo ana mwili mdogo. Ana mwili mdogo sana. Though inawezekana kawa anatumia kweli. Lakini kuanza kujaji moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz anatumia unga, unajua mtu ambaye anatumia unga huwa kuna viashiria. Sasa nikimtizama sioni viashiria, labda huenda kwa sababu anasema mtu akiwa na pesa sana kuna grade ya unga ambayo anaitumia ambayo haiwezi kumdhoofisha. Sasa hilo linawezekana. Wanaodhoofika ni wale ambao wanatumia grade ya chini. Yote ni ambayo yanawezekana. Kuna uwezekano akawa anatumia kwa sababu hata wanaotumia ni binadamu kama yeye. Kwa kuna uwezekano akawa anatumia, lakini pia inawezekana akawa anazushiwa. Hali kadhalika kwa Harmonize unaweza kukuta ni kweli anatumia au anazushiwa. Lakini nikumbuke tu, ama kwa watu ambao wamesahau, Mange Kimambi ashawahi kumposti Diamond Platnumz akiwa anahojiwa wakati huo ana show za mkoani. Kuna clip ilikuwa inatembea Diamond anakaa kama ana usingizi anafanya hivi. Mange akawa anasema unaona hapo network imepotea, sasa Diamond anajaribu kurudisha network kwa sababu ya unga. Sasa na yeye sio habari ya kwanza, japo haikutembea sana, lakini Mange Kimambi ameshawahi kugusia. Sasa ukweli anaujua yeye mwenyewe Diamond Platnumz, ukweli anaujua yeye mwenyewe Harmonize. Yeah.
Okay. Msanii ili uwe msanii mkubwa kuna lazima kutumia unga, madawa kulevya, mabangi. Hivi hicho kina umuhimu wowote unavyoona wewe, kwa sababu umekaa na wasanii wengi, pia unafahamu lifestyle yao, unahisi inakuweje mpaka labda tunakuta msanii anatumia hivyo vitu? Ni kwamba anataka ajaribu starehe zote za duniani?
Hapana, ni ushamba, lakini pia kuna watu wengine inakuwa ni mihemko. Mihemko, hawa wanakutana na matajiri wakubwa, wanakutana na wasanii wakubwa, wakina Snoop Dogg Dogg ambao inasemekana wanavuta mabangi, wakina Burna Boy inawezekana wanasemekana wanavuta mabangi. Sasa wanavyokutana, yeye anapomuona mwenzake anavuta, wamekutana sasa sehemu ya starehe, anamwona mwenzake anavuta shisha, anavuta unga nini na hazuriki huko vizuri, anapiga show, anatamani na yeye kuona, mimi mbona Burna Boy ataniona mimi mshamba, hivi Snoop Dogg Dogg ataniona mimi mshamba, siwezi kutumia.
Kwa anaanza kutumia taratibu. Ni sawa sawa na mtu ambaye anajivuta sigara, anajifunza sigara au mtu ambaye anajifunza pombe. Anapokaa na grupu la watu linakunywa pombe, anaanza kuona mimi nakunywa soda. Hivi mimi ndo naonekana mshamba hapa, sababu inasemekana mimi nitajaza nzi. Kwa anaanza kuwa anagusa taratibu taratibu. Ile ndo kitu kibaya. Kwa watu wengine ni mkumbo, lakini pia watu wengine wanakuwa hawana misimamo katika mambo yao. Let's say mimi, we vuta unga wako, vuta bangi zako, kunywa pombe zako, nione mshamba uwezavyo. Mimi nastiki kwenye msimamo wangu. Wapo wasanii wa hivyo tumewaona na bado wamestiki na hawatumii pombe, hawatumii kitu chochote, hawatumii mihadarati, sijui unga, sijui nini, na bado wanaendelea kufanya vizuri. So mi nadhani ni namna mtu alivyolelewa, lakini pia kuna wale watu ambao wana moyo wa mihemko au moyo wa mkumbo, basi inakuwa ni rahisi kufanya vitu kama hivyo.
Wewe ni msanii wa muda mrefu, comedian. Umefanya harakati nyingi sana. Ushaishuhudia labda wasanii wanavuta bangi katika harakati zenu huko?
Ya, sana sana vitu hivyo tumekutana navyo sana sana, sio banki, unga, nini, kila kitu tumekutana nao sana.
Msanii anavuta kabisa. Sasa mshauriani?
Unajua huwezi kumshauri mtu from nowhere. Lazima utafute kidogo point ya kumshauri. Ila huwezi ukamwona anavuta hapo hapo ukaanza unavutaje bangi mwanangu sio? Unaweza ukakaa ukaona unamtolea mifano, hiyo ni namna ya kumshauri mtu. Da, wewe unamuona huyu amepotea mwanangu. Amepotea nini? Ah, bangi. Ile ni sehemu ya kumshauri mtu. Au kama ni rafiki yako, unaweza ukawa unatafuta filamu ambazo zinaonyesha athari ya bangi. Kwa akikukuta, anakukuta unaangalia movie ambayo hii inaonyesha madhara ya bangi au madawa kulevya. Kwa kile pale ni elimu. Au wimbo ambao unaelimisha juu ya mambo ya madawa kama hivyo. Kwa hiyo ile ndio sehemu ya ushauri. Huwezi kumfuata mtu direct. Yeah.
Sawa, shukrani.
Shukrani sana.